This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.
So the source of dhambi ni pale ambapo uta lose capacity ya kujishinda, to conquer yourself.
Ya kujishinda wewe
Watakaoingia mbinguni ni wale waliofanikiwa to conquer themselves, kujikana. Sio kwamba appreciate, sio kwamba yes, the world is beautiful. In other words, malaika walioasi wakawapenda watoto wa binadamu, mabinti wa wanadamu, they failed to conquer themselves. Wangeweza kuadmit wakatoa credit kwamba hakika mabinti wa wanadamu ni wazuri, lakini wakajizuia. Kilichomfanya Ayubu aweke agano na macho yake sio kwamba alikuwa hajai kuona wazuri, aliona akasema no, nitaanguka, sitaki kujinga mimi. Akasema ninaweka agano na macho yangu, nikishaona tu that woman is very beautiful, na kuwa makini. Mtumishi, unasikia vizuri? And some of you, you are watching me, you are men of God. Una fast forward lakini kwenye kurealize dhambi ya uzinzi iumenyoshea mikono kwamba I can't, siwezi nikaishi bila hiyo.
Yes.
Some of you mnafunga na kwa ni waombaji makanisani, ni waimba praise team kanisani, mnasikia neno kila siku, lakini umekuja ku realize umenyosha mikono kwenye dhambi fulani. Leo nilikuwa juzi nimeenda si shamba gani, unakuta li mwanaume linaangalia mpaka hata kugonga na gari limekodoa macho. Unasema what is wrong? So jitahidi to manage your heart.
Oh my goodness, my goodness, my goodness.
Put yourself, kuna tunda linaloitwa self control. Self control ni matokeo ya kujishinda. Hili ni muombe Roho Mtakatifu akupe tunda la self control. Uwe na uwezo wa kuwa kama yule mchwa asiye na msimamizi. Ana uwezo wa kujicontrol akaamka asubuhi na anasema kwamba kamwangalie nani? Ewe mvivu, kamwangalie chungu.
Chungu.
Maana hana msimamizi.
Maana.
Kwa nyingine ameweza kujishinda mwenyewe, akafanya kazi kwa bidii bila kutangaziwa na mtu. Na wewe anza kutambua katika hii dunia hauna msimamizi. Ndio naambia kwamba kanisa tuko na nyinyi masaa mawili lisali moja, ila maisha mengi mnaishi mtaani. Jifunze kuwa msimamizi of your own life. Unapokuwa unavutwa na ile dhambi, uweze kujiambia mwenyewe, nafsi yangu nisikilize, mtumaini Bwana. Sasa kama mtumishi, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Ni nani aujuae moyo?
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.